Ninaona mtu ambaye ananifuatilia kwenye TV. Ninaona mtu ambaye ananifuatilia kwa njia ya mtandao. Wewe ulionifuatilia kwa mtandao, Mungu alikuinua. Wewe ni mtumishi. Mungu alikuinua juu. Ulikuwa unaonyeshwa ghorofa tatu. Unaona ghorofa tatu. Maana yake kiwango chako Mungu alikiinua juu. Kutoka hapo, from nowhere, ukajikuta unaona unashushwa chini kwa haraka, tena unataka kuvunjika vunjika. Bwana akaniambia maadui waliponena maneno magumu kwako, ulimwengu wako wa roho ulipoanza kuumia na kutafakari kibinadamu badala ya kumtafuta Mungu, walikushusha. Lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu. Mungu anakuinua wewe mtumishi unayenifuatilia, anakuinua tena juu. Na umekuwa una maswali mengi juu ya huduma yako, maana unaona wale watu ambao walikuwa karibu na wewe ndio wanakukataa, wale watu unaona wanagawanyika. Bwana anaambia atakurudishia mmoja baada ya mwingine, maana atakwenda kusema nao kama vile Ayubu ambaye alisema watumishi wale waliomwasi Ayubu, alisema nao akina Mtemani, wale ambao walimnena mabaya walikuja kupiga magoti tena kwa Ayubu. Mungu naona akurudishia wale watu, na kutoka hapo daraja lako linakwenda juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuwa baraka. Maneno ambayo yalikuwa yamekuumiza Mungu anayaondoa, anayafuta. Unakwenda kuinuliwa na kubarikiwa, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wote walioumizwa, ninaona ule uchungu unaondoka, ule uchungu unaondoka, ule uchungu unaondoka, ule uchungu wa kichawi, uchungu wa kafara, uchungu wa kuzuiliwa destiny yako unaondoka katika jina la